Mwanangu, umefanya nini? Umeua huyu, amekufa huyu nakwambia. Huyu alikuja kuomba msamaha tu mwanangu. Sasa umefanya nini jamani?
Mama, amefariki.
Amekufa usichoelewa hapo nini?
Mama, kwa mimi nafanyaje sasa?
Tunafanyaje? Wewe umeshaua hapa. Sikiza nikwambie. Tumuingize ndani. Kabla watu hawajaona. Tumuingize ndani.
Mai, samahani kama nitakuwa nimekusumbua. Kuna kitu nilikuwa naomba nikushirikishe.
Rutina, naomba usiwe unaniomba samahani kwa kitu chochote tunachokiongea. Maana maneno yako ni sheria kwangu. Unaloongea lolote kwangu mimi ni ndio. Yaani kama CCM. Sawa? Kura ni ndio tu. Ukisikia tiki ndo mimi. Niambie mpango gani huo?
Mpenzi wangu, ni mpango wa pesa. Na huo mpango ili tuweze kukamilisha, inabidi wewe uje kukaa kwangu.
Kwako?
Ndiyo.
Rutina, itawezekana vipi wakati umeolewa? Rutina, kuna vitu vingine huwa sio vya kujaribu kabisa. Yaani kuna vitu vingine sio vya utani. Wewe niambia nije kwako. Hivi yule mzee ndo papo amenikuta. Hapo kinachofuata sikifu hapo. Au unataka unipoteze?
Mpenzi wangu, hebu ondoa wasiwasi. Hivi mimi unavyoniona kweli naweza nikakuingiza kwenye mtego wowote? Mai, hii issue itakusaidia wewe pamoja na familia yako. Na hii issue sio kwamba tuna beti. Mimi nilikuwa naomba tu uje ukae nyumbani ili mambo yaweze kwenda sawa. Huwezi bwana kupotea, mimi kila kitu nishaweka sawa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Umenielewa? Kubali basi. Nawe.
Sawa, ni mpango wa pesa. Na kuna kubeti mara mbili. Kuna kubeti kwa pesa na kuna kubeti kupoteza maisha. Kwa hiyo angalia sana, nisije nikapoteza maisha yangu. Takubaliana na unachokisema. Maana kama nilivyosema, siwezi kukupinga. Neno lako kwangu ni sheria. Najua huwezi kunitengenezea mpango mbaya.
Baby, naomba basi uweze kunielewa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na wala sijali. Najua huwezi kuniingiza kwenye mtego mbaya.
Kama mapenzi maua, Edeni kwako nimekaa salama, mahaba yako yataniua, yataniua. Nakupenda wewe, mwingine we mi sina, mi sina.
Mama, huu vipi tena hapa? Au ndo amekuja tena kuleta usumbufu?
Hapana mwanangu. Huyu hapa kaja kwa nia ya kuomba tu msamaha. Lakini kakako ndo kamzimisha, hakujua kabisa.
Asa mama, Tunafanyaje kwa sasa hivi? Maana mimi mpaka sasa hivi sielewi hapa.
Yaani hiyo tunafanyaje kivipi sasa? Tukamtupe tu au unataka tumvundike humu ndani ili iweje? Mtu aliyokufanyia ubaya anafanyiwa ubaya na yeye.
Tukamtupe? Tunaendaje kumtupa na saizi mchana jua kali? Unafikiri watu wakituona watatuelewaje?
Mama, kama vipi tusubirie mpaka usiku uingie. Alafu siku ikishaingia tunamtia kwenye kiroba tunaenda kumtupa.
Lakini unajua huyu hapa alikuja kwa nia nzuri tu, hakuja kwa nia mbaya. Sasa inakuwaje tunamtendea ubaya kiasi hiki?
Mama, wazazi tunafanyaje sasa? Hata kama alikuja kwa nia njema, lakini limeshatokea. Huu ni mwili mama, tutakuja kupewa kesi ya mauaji. Inabidi tufanye tu hivyo.
Ila sawa, haina shida. Inabidi tuhifadhi humo ndani mpaka usiku, tena usiku kabisa, ili tuende tukamtupe.
Kati ya baba na mama, nani ni bora kwenye dunia? Kingu msikilize mama.
Wewe kiumbani. Sasa hizi hela umenipa za nini? Na umeniambia bibi shika na mimi nimeshika, lakini sijajua ni za nini.
Bibi, samahani lakini
Bila samahani.
lengo lilikuwa sio kuzungumzia hizo pesa.
Kumbe lengo nini?
Bibi, lengo langu mimi ni kuhusu siku ile ulivyonifokea. Na isitoshe kumbe ulifika hadi nyumbani.
Ni kweli.
Mama alinitaarifu na kuniambia vitu vyote. Na aliniambia kama Kesta ana ujauzito. Na mimi Kesta hakuniambia. Bibi, mimi nikuhakikishie, sina nia mbaya na mjukuu wako. Lengo langu mimi ni kumuoa.
Pole kwanza mjukuu wangu. Maana utumbo wangu wa uzazi ulikuwa uko juu unaning'inia, sikujua hata kama lengo lako lipi. Nikajua leo umekuja na lengo baya la kunifyasa. Kumbe umekuja na lengo zuri. Asante Mungu. Yaani katika maneno yote uliozungumza, lakini lililonikosha zaidi bibi yako mpaka nimefurahi leo. Ningekuwa enzi zangu za miguvu ningekubeba wewe babu. Haki ya Mungu, hilo la kusema unataka kumuoa, hilo baba mimi ndo lilikuwa liko hapa rohoni. Hivi wewe, mimi siku ile nilivyokuwa na bwata mwenzako nilikuwa najua kama umeshaambiwa kama yeye tayari amejifunga. Kumbe wewe ulikuwa hujui, maskini ya Mungu. Mimi nalosoka mama kaa nimekunywa utupa, mtoto wa watu hujui kitu chochote. Hivi nyinyi mnaishiishije? Mbona unaonekana wewe na mwenzako, lakini wewe kidogo umri wako umempita yule, eh? Hivyo wewe na mjukuu wangu, mjukuu wangu si mdogo, wewe mkubwa kidogo, si ndio babu eh?
Ndio, ni mdogo kwangu.
Sasa unashindwaje kujua eh? Au hamwambizani mambo ya tarehe tarehe hizi, au nyie hamtumii kalenda kama sisi tulikuwa tunafanya zamani? Wenzenu kalenda tunafundishwa kalenda zetu za zamani za vijiti. Afadhali nyie wenzetu siku hizi kuna maandishi. Wenzenu unatungiwa vijiti vile 31 vinatungikwa hivi, kwa hiyo unakuwa unatambaa navyo. Sasa wewe ndugu yangu unavokaa namna hiyo kimya, uelewi kitu chochote. Ndio maana nyie kumbe mna mabeki waga mitoto sio yenu. Mtu analizoa huko anakuja kwako, mradi tu umelamba, ngoja nionje mchuzi kama una chumvi, ukifanya hayo mimba yako, kumbe mimba lina mwezi au miezi miwili. Wewe mwenzangu mimi hata wiki bado. Babu, kweli unanitania.
Mbona niko serious?
Lakini babu mimi nakwambia kabisa. So hii hela tena umenipa ndo sijui ndo kifunga uchumba au sijui ndo sijui nini a. Hii hela umenipa ujue kwa ajili ya, si ndio eh? Mambo mengine yataanza lini? Maana vitu kama hivi natakiwa haraka haraka kabla majirani hawajasikia. Wajirani wakijua bora waje waseme, mwenzangu kaolewa. Maana watu kwa kutunga tarehe za kuolewa wanavyojua kuzihifadhi utafikiri watoto wa kwao. Tarehe fulani mama kasahau aliozesha, wao wanakumbuka. Tarehe fulani kaolewa, leo kesho kutwa kazaa, alimwana mimba pote mbali, lakini mjukuu wangu kafanyaje? Kaolewa, sitaki aibu. Sijui umenielewa?
Hapo nimekuelewa bibi yangu.
Umesikia? Kwa hiyo mke wako maana nakuozesha kabisa, mchumba wako hawa lako bwana, usijipe bichwa bure. Hii hela haitoshi.
Leo umeleta, ukishinda kesho, kesho kutwa ulete tena. Maana anavyopenda vya ubuge, mimba mpaka ikikua ndo atakuwa amekaa sawa. Sijui umenielewa mjukuu wangu.
Bibi yangu usijali kuhusu hiyo pesa. Kesho asubuhi mimi nitakuongezea pesa nyingine.
Sasa kingine babu. Babu, mimi naomba samahani. Unisamee kwa yote yaliyotokea, maana naona hadi aibu. Maana mara unaniletea kuku, lakini unanipenda. Maneno yote yao vyo yake bado unakuja unanipa hela. Kweli unanipenda, kweli unania kunioa. Mwanamume ninaye, sinaye, ninaye na ninatamba naye mjini. Nani kiumbani? Ndani ya kiumbani white. White paper au white nini? Babu basi nakuchangamsha, changamka. Au bado umenuna mume wangu?
Hayo mambo yote mimi nishasamehe. Yashapita kwa sababu ulikuwa unatuelimisha tu, sio kwamba ulikuwa unatufokea au sio ulikuwa unatutakia mabaya. Sawa bibi yangu, uwe na siku njema.
Siku nyingine tena hapa kwako pameshakuwa kwako mjukuu wangu. Wewe muda wote, wakati wote, saa yote tia maguu. Ujue kabisa una kiumbe chako hapa. Ila hicho nilichokuambia fanya haraka. Uende utafakari na familia yako, ulete angalau hata barua ujulikane basi mjukuu wangu.
Basi sawa bibi yangu, mimi ngoja niende.
Sawa. Cheupe huyo. Mjukuu wangu kajua kuchagua kitoto kirefu kidogo dogo chembamba kipatibo. Kinatembea. Asante Mungu, bora mjukuu wangu anataka kuolewa, maana hapa ilikuwa limenishuka mpaka miguuni. Kumbe siku ile nambwatiza mtoto watu alikuwa hajui chochote. Jamani, ndio maana watu wanasemaga usikurupuke kama chafya, uliza kwanza.
Kwa jinsi ninavyoona hapa, tunazungukana wenyewe kwa wenyewe. Tumekaa tunamtafuta mchawi nani, kumbe tunaye tunaongea naye. Na mimi hili swala sitokubali litokee. Tashi, kwa jinsi unavyoona, hisia zako zinasemaje?
Yaani mimi sielewi kabisa yani. Inaonekana kabisa dhahiri tunazungukana. Kwa sababu nimemwona madam akiingia katika ile nyumba aliyoingia yule dogo. Wewe unahisi nini hapo?
Hebu sikilizeni niwaambie. Yaani hii naiona kabisa tunazungukana wenyewe kwa wenyewe. Msitake kusingizia watu. Maadamu wahusiki kwenye lolote, ni sisi wenyewe kwa wenyewe ndo tunazungukana.
Wedogo, hii ni kazi. Mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti. Kaa ukilijua hilo. Yaani nakuona unajishobokesha, unaita uchawa, si ndio? Sisi huyo tumetoka naye mbali, tunamjua vizuri tu. Usichukulie poa mdogo wangu. Tutakufanya kitu kibaya ambao hujawahi kufanya kwenye maisha yako. Tukiongea hizi business, usilete mambo ya madam.
Sikilizeni niwaambie nyewe watu. Katika maisha yangu sinaga utani na pesa. Nimetumwa pesa na niko radhi kufanya chochote ili mradi nipate pesa. Yaani irudi pesa ama irudi maiti. Sasa kwa kuwa nyie mnacheza hako kamchezo kenu ka bunuasi ka upumbavu upumbavu, sasa ngojeni tutafutane wenyewe kwa wenyewe. Si mnataka tutafutane? Tutaonana.
Mama, unaendeleaje? Tangu uanze kutumia dawa zako, unajisikiaje? Zinaleta matumaini mama?
Kiukweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwanangu. Matumaini yapo tena makubwa mno. Ila tu sasa haitobadilisha chochote. Kwamba kupona kwangu ni lazima nifanye operation mwanangu. Ila kwa sasa naendelea vizuri.
Ni sawa mama. Kikubwa tu ni kumuomba Mungu ili tuweze kupata pesa ili ukafanyie operation na operation yako ipite salama.
Amina mwanangu. Dua lako lizingatiwe.
Naona umetulia na mama yako.
Chibu pamoja na mama, mimi kuna jambo nilikuwa nataka niwashirikishe.
Ni vizuri kaka, kama kuna jambo la umuhimu ni vizuri kuishirikisha familia yako.
Na ni jambo gani hilo mwanangu?
Mama, jambo lenyewe nimeona kabisa siwezi kufanya bila ridhaa yako, maana ukifungua nafsi yako na dua zako talifanya kwa uelevu zaidi. Jambo lenyewe ni kazi. Nimepata kazi mama, lakini kazi yenyewe itanibidi nitoke nyumbani kwa siku kadhaa.
Kaka, inamaanisha utaenda mbali na sisi?
Chibu, usio na wasiwasi, sio kwamba naenda nje ya nchi, nipo hapa Tanzania. Kwa hiyo naomba usio na shaka kabisa.
Sawa mwanangu, hii ni hofu tu kwa familia yako, na hakuna hata mzazi mmoja anayekataa mafanikio ya mwanaye. Jambo la kazi wewe kupata ni jambo jema sana mwanangu, ila hofu yangu ni hii moja. Kiumbani mwanangu, nitawezaje mama yako kukaa mbali na wewe, na hali ya kuwa unajua fika nina maradhi yanonisumbua, leo mzima, kesho naumwa. Hivi unavyoona mdogo wako Chibu ataweza kweli hili?
Mama, kikubwa ni kumwomba Mungu. Mungu ndio muweza wa kila kitu. Tukimtanguliza yeye atakuwa pamoja na sisi. Swala la kupona wewe, hata kama nikiwepo hapa, Mwenyezi Mungu kama hajaamua kupona, hutopona. Lakini huko nakoenda yenyewe, nenda kupambana kwa ajili ya kupata pesa wewe kutibiwa. Na nikirudi na kuhakikishia kabisa unaenda hospitali kufanya matibabu.
Sawa mwanangu, sina budi kukukubalia kwa sababu najua mafanikio yako ndio mafanikio yetu mimi na mwanangu. Ni kazi gani babangu ambao umepata?
Wala usijali mamangu, kazi yenyewe ni mission town tu, lakini kikubwa ni kazi ya halali mamangu.
Kaka, ni sawa kaka unavyosema, ni kazi nzuri, lakini ni vyema kwa tutaarifu sisi familia yako ni kazi gani na ni sehemu gani, ili iwe ni wepesi hata kama tukisikia tatizo lolote limetokea, iwe ni wepesi kufahamu kuwa ni ndugu yetu au la.
Kazi yenyewe ni kazi ya kukusanya kuku Singida kule. Na kusanya kuku na alizeti. Kwa hiyo mimi kule wananiweka kama msimamizi, wenyewe wanakuwa na supply kwa huko Dar es Salaam.
Sawa mwanangu, hii ni hofu tu ya mzazi, ila mwanangu, naomba nikusisitizie, tafadhali sana, muonyeshe uaminifu huyo ambaye amekutafutia kazi, na umpe moyo kwamba wewe unaweza na utafanya kazi kwa uwaridi. Ila mwanangu, tafadhali sana, naomba hiyo kazi yako iwe ya halali, na utambue kabisa umewaacha watu wakupendao na umewaacha pia watu wanaokutegemea, au sio mwanangu?
Sawa mama, mimi nimekuelewa mama yangu. Kama umeridhia na hakika nitafanya kazi vizuri na nitarudi salama. Lakini tu niwaambie kitu kimoja. Endapo linatokea tatizo lolote lile ambalo mnaona liko serious, msisite kunipigia simu wala msiogope kusema kwamba labda mtanichanganya na kazi. Naombeni mnipigie simu hii tu. Nipo hapa. Naipenda sana familia yangu. Sawa Chibu? Najua kabisa nimekuacha. Najua nimeacha Simba.
Basi kila la heri mwanangu. Baraka zangu ziwe juu yako.
Inshallah. Dua zako ziwe mbele yangu mama yangu.
Zungu, kwani umekuja peke yako? Tashi yuko wapi?
Tashi kuna majukumu kidogo ya kazi ameenda kuyafanya.
Majukumu ya kazi? Ina maana hii sio kazi? Kumbe ndo maana mlikuwa mnanizungusha kuhusu pesa zangu. Kumbe mna kazi zingine.
Hapana, simaanishi hivyo madam, lakini Hayo majukumu ya kazi yenyewe ni kufuatilia kazi yako. Kwa hiyo hakuna kazi nyingine yoyote ambayo tunaifanya nje ya kazi yako.
Hapo sawa, tunaweza tukaongea lugha zinazofanana. Sasa ninachotaka kukwambia, wakati mwingine tukikutana, naomba uweze kuja na mwenzio ili niweze kuwaamini kwa usahihi.
Hilo halina shida. Lakini pia sio Tashi tu, yani tuna teamwork kubwa sana.
Hao wengine ni juu yako. Mimi nakufahamu wewe na Tashi. Kwa hiyo fanya vyovyote niweze kupata pesa yangu.
Hilo pia madam nikutoe shaka, lakini pia kauli mbiu yangu na imani unaifahamu. Irudi pesa ama irudi maiti. Mimi niko tayari kufanya chochote ili mradi nipate pesa. Na ili nipate pesa lazima nifanye kazi. Lazima nikuletee pesa zako ili mradi nipate pesa zangu pia kwenye hizo pesa zako wewe. Kwa hiyo madam, mimi nakuomba nikutoe off kabisa.
Riziki yangu, riziki yangu,